Toka hapa Friday nikafika huko Saturday saa 4. Kwenda huko nilikuwa na 30,000. Fika huko nikapiga simu, niko town. Hata town kengine kako na mapembe mapembe, magari mbofu mbofu hivi. Nikaambiwa hii gari ndio itakuchukua mahali inaitwa Bwanda. Bwanda. Na ni Wachaga tu, Bwanda, Bwanda, Bwanda.
Bwana.
BB baba. Nikaenda huko. Nikafika Karisafu, kama mtu anaenda Mtomo huko Kisambani, kama mnajua huko. Lakini huko ni Tanzania. Pita Kilimanjaro, Chaga, aenda chini Zanzibar. Fika huko, sasa ile shida yangu ikaonekana. Lakini kusaidiwa, kuna sehemu zile vitu utatolewa, utolewe, mwenye kukuandama ndiye atolewa ajulikane ni nani. Sasa nikaingia pale. Katoa raundi ya kwanza 15,000. Raundi ya pili 10,000. Raundi ya tatu 5,000. Nikapaki na 200. Nitoe huko Bwanda fike mahali tunaita Chaga. Mahali mananasi inapandwa sana. Sasa mganga akaniambia inaonekana shida imeisha, lakini na pesa imekuishia, hutafika Kenya. Akaniambia enda hapa kwa duka ununue kamchele na kwota. Nani anajua mchele? Hiyo ni pasta ameleta kwa sababu yenyewe tumeyapitia. Nikaleta kamchele. Akaniambia hapa ni kwa mlango kama hapo. Nikaona napiga ngozi nyingine ya busi.
Ya mbuzi.
Kuta nani anajua hoteli hii ya
Ya mahindi.
hiyo kitu ya kufanya hivi ndio juu kue kwa regorego ya kusiaga. Kaona imekuja kwa mlango. Nikaambiwa geuka, angalia nje. Sio angalia ndani, ukiangalia ndani utabomoa nyumba pande ile. Unaangalia nje. Kaangalia nje. Unajua ile kitu imefanya niende huko, bibi na watoto. Hakuna mtu hapa hahitaji watoto. Hakuna mtu wako hapa hahitaji bibi. Amini usiamini, hiyo ndio maisha, kitu ya kwanza.
Eh.
Niliona kama nitakufa, afadhali watoto wangu wapaki, mimi niende, lakini wapo.
Wapone.
Hiyo kitu haikuisha. Nani anaamini? Hiyo kitu haikuisha. Mimi mwenyewe kaletewa uteo. Na kamchere yangu kote nikamwaga juu. Kaambiwa inua mikono, nikainua. Nikapigwa kwa mgongo, pap! Kufungua macho niko Si pesa ilikuwa imeisha. Pesa ya kawaida, pesa ilikuwa imeisha. Pesa ya kawaida ilikuwa imeisha. Sasa hakuna ulitena nipige miguu kutoka Tanzania nifike Kenya. Na mchawi cha mganga peana sijui Kaisari sijui nini. Sasa nikapeana pale, sikurudishiwa. Lakini kufika kwetu mimi nilikuta niko nikapumua. Ni kama unashuka kutoka kwa matatu. Wewe ujuangi gari ikisema tumefika mwisho Saint Bakhita. Sasa Saint Bakhita nikakuta natoa mguu. Kuangalia niko Lakini akili ilinirudisha nyuma. Sasa ile nimepoa. Angalia, nikasema kwani hapa mahali niko si nimefika Kenya? Na nilisema pesa hakuna.
Lakini nitakufa.
Mimi sikujali, nikaenda mahali kwa nikaingia, nikapumua pumua, lakini sikuambia mama nimeenda mbali hivi. Kamwambia nimetoka safari lakini nimechoka kwa sababu ni gari nimeenda kutengeneza. Mimi nimeka, nafikiria wengine mnanijua. Sasa nikafika hapo, kuna deni ilikuwa imebaki 6,000. Kanipigia simu akaniuliza habari ya safari. Nikamwambia daktari nimefika. Akaniuliza ulikuwa umesimamishwa simamishwa? Nikamwambia hapana, hiyo safari ilikuwa hata ni kama ndege lakini nimefika. Akaniambia hapo tena nunua mchele, ulete kasahani, uweke kwa mlango, uweke hiyo pesa ilikuwa imebaki. Sasa nikafika jioni, hata mama au kwako, nikaweka tu kando kidogo.
Nikaingia kwa nyumba nikafunga sawa sawa. Kurudi asubuhi nikakuta kasahani yangu, lakini hakuna pesa, hakuna mchele. Sasa nikasema asante kwa sababu nitapona. Nikangoja kupona, ikawa imezidi. Ndio sasa hiyo story ikaanza ya kuenda maombi huko Kitui, Kabati huko town, kina Pius Mwiru, kina Ng'ang'a, kina Manyoro, kina Ezekiel huyu kwa Kasarani. Hiyo kitu haikuisha. Ndugu yangu, siku nilikanyaga hapa ndio kuja kuambia pastor ati ni mchawi. Pastor ati unakuja kuambia pastor yeye ni kahaba, ati yeye ni mchawi, ati yeye ni alaaniwe kwa sababu mdomo ni kitu ya kulaani. Jana hata nilikuwa nimesahau. Jana nilikuwa nataka nikutane na pastor. Ndugu yangu, sikuenda kazi. Nilienda kazi lakini nilizidiwa kabisa.
Again.
Nilizidiwa jana. Sasa nikapigia pastor, pastor akaniambia anakuja. Ikawa bibi akaniambia ameenda town kununua waya ya kita, sijui base. Pastor akaniambia alipitia kwa stickers, akuje na sticker kuweka maji. Maajabu. Maajabu. Siku ile nilikuja hapa, hiyo kitu ilihama kutoka mahali ilikuwa kwa mgongo ikarudi mguu pande moja. Sasa jana iliingia tena kwa kifua. Ikawa nikaambia bibi yangu, wacha ninunue ka Mental Plus niweke. Ndugu yangu hata yeye ataweza kukuambia. Sikulala kawaida vile watu wanalala. Yaani nikigeuka ni msumari fulani imegongwa kwa cement. Mpaka nikasema hii kitu imerudi kwa sababu sasa imewacha bibi, nani atalisa hawa watu? Kaambia Mungu, wewe ni Mungu, ulinitoa mbali. Mahali nimefika nitaenda kubarikiwa. Lakini kwa sababu hii shetani amerudi, nataka asikae kwangu, arudi kwa mwenyewe ndio nipakie nikitafutia hawa watoto. Nikalala, kulala nikalala upside down. Yaani mgongo. Sasa ndio isinidunge. Saa hizi hata sio kitu ya kuongea. Nimekuja hapo, unajua pastor amenigonga mmoja. Imetoka kama ndege. Sikuwaambia na si haikuonekana. Sikuwa naongea. Nilikuwa naongea, saa hizi ningekuwa nimejifinyilia ndio nisisikie uchungu. Lakini vile pastor ameniombea hapa, hakuna kitu nitaweza kukuambia. Mungu akuambie yale umeona.